Tumetafakari na kujifunza kwa historia na neno lako. Ni ukweli usiopingika ya kwamba umeshikilia ulimwengu katika vizazi vyote. Maana ungeliachilia hata kwa sekunde moja, mwanadamu asingekuwa salama. Ni ukweli ni kwamba umetushikilia kwa mwaka 2022. Hata pale tulipopita katika mazingira magumu, mazingira hatarishi, kipindi cha magonjwa, hata wengine wakapata ajali, maisha yakakoma, wengine wakaumwa magonjwa tuliyoumwa, lakini wao wakafa, sisi tukawa salama. Tunapoyatafakari hayo, tunasimama mbele ya madhabahu hii tukisema, ulikuwa pamoja nasi. Na hata leo katika sabato ya kwanza tumekuja kufanya agano nawe tena, na tukiomba uwepo wako utembee pamoja nasi, maana tumegundua usipotembea nasi, utakapotuacha hata kwa sekunde moja, utakapotuacha hata kwa dakika moja, utakapotuacha hata kwa lisali moja, utakapotuacha hata kwa siku moja, utakapotuacha hata kwa wiki moja, utakapotuacha kwa mwezi na kwa mwaka, maisha yetu yatakuwa sio salama. Na ndio maana tumekuja, tumesogelea madhabahu hii. Kutano lote hili leo limeshuka chini ya magoti, wamepiga magoti wakianza kwa kujisalimisha mbele ya madhabahu yako, ya kwamba Bwana, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Wakabarikiwe kwenye biashara zao, maana utakuwa pamoja nao. Wakabarikiwe kwenye kazi zao, maana Bwana utaenda pamoja nao. Wanaoanza mahusiano wakabarikiwe katika mahusiano yao, maana Bwana utaanza mahusiano yao pamoja nao. Wanaotafuta kazi wapatie kazi, maana wameahidi ya kwamba tutaenda pamoja na Bwana. Bwana, mwaka 2023 tunaomba utuhakikishie ya kwamba utatembea pamoja nasi, maana utakapotembea pamoja nasi dunia itatambua ya kwamba wewe ndiwe Mungu na zaidi yako hakuna. Utakapotembea na yule mama, utakapotembea na yule baba, utakapotembea na yule kijana, utakapotembea na yule mtoto, utakapotembea na ile familia, utakapotembea na yule mfanyabiashara, utakapotembea na yule mfanyakazi, itatambulika ya kwamba wewe ndiye Mungu na zaidi yako hakuna. Tunaomba katika mianzo ya mwaka huu utuhakikishie ya kwamba utakuwa pamoja nasi. Hawa watu wako waliokuja kutano hili na likabarikiwe. Wabariki waingiapo na watokapo, bariki kazi za mikono yao, bariki vizazi vyao, bariki biashara zao, bariki kazi za mikono yao, bariki wake na waume zao, bariki watoto wao, bariki wazazi wao, bariki majukumu uliyowapatia hapa kanisani. Na wanapoanza majukumu haya, anza pamoja nao, na baraka zako zisipungue katika maisha yao. Wengine mwaka huu watasafiri kwa vyombo vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, ninaomba usafiri pamoja nao. Mwaka 2023 wengine watapitia changamoto za magonjwa, ninaomba ukawaponye. Wengine watapitia changamoto za uchumi, ukawasimamishe imara, maana umeahidi kwenda pamoja nao. Baraka zako na ziwe pamoja nao. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwapa amani, tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu.